Unajua silaha ya Marekani kwa sasa katika biashara ya dunia ni sarafu yake kutumika kama sarafu kuu kibiashara au kama sarafu ya akiba kwa mataifa mengine, World Reserve Currency. Haya maneno sisemi mimi, huwa wanasema Wamarekani wenyewe. Hata Trump amewahi kusema kwamba silaha waliobakiwa nayo Wamarekani kama Wamarekani ni fedha yao kutumika kama fedha rasmi ya kibiashara duniani. China yeye silaha yake ni uwezo wa kuzalisha bidhaa nyingi na kuziuza duniani. Hiyo ndio silaha ya China. China na silaha nyingine, World Manufacturing Center. Sasa Marekani ana shida moja. Ndani ya Marekani huwezi kuzalisha bidhaa from scratch mpaka ikakamilika pasipo kutafuta product kutoka nje ya Marekani ukaijazia kwenye ile product yako. Sijui nimeeleweka? Yaani unaweza ukanunua gadget ya kielektroniki, lakini kule ndani kuna baadhi ya components umezinunua China au Taiwan, alafu ukaja kuzifungia pale Marekani. Ndivyo manufacturing center ya Marekani ilivyo. Haina uwezo wa kuzalisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini? Kifupi, sio kwamba Marekani haina wataalamu. Hapana, soko la Marekani ni soko la kibepari. Kwa hiyo mabepari wanataka faida. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa ukivitengenezea Marekani ni kama vile hutapata faida. Sasa ni tuelewane hapo kwanza. Sitaki kuwa disrespect wa Marekani. Sio kwamba hawana uwezo wa kucompete na China. Sera za Marekani ndio zimeua Marekani kushindana na China. Kumbuka China kuna neno moja wa Amerika wanapenda kulitumia, state controlled manufacturing, which means the government can subsidize. Manake serikali inasaidia vile viwanda vidogo vidogo vya kina Sido hivyo na kuvinyanyua, vinakuwa na nguvu ya kushindana katika level ya dunia. Wakati Marekani lazima uwe na spirit ya simba, pambana wewe mwenyewe, serikali haikusaidii. Hiyo ndio tofauti ya China na Marekani. China wanashirikiana kama nyuki, Marekani pambana kivyako vyako, fight like lion, pambana kama simba kivyako vyako, utajua mwenyewe. Sasa China wameshaona udhaifu wa Marekani wazi wazi. Yaani wa China wameshajua kabisa hii Marekani ni dhaifu kiasi kwamba hapa hapa ndipo pa kuimalizia. Kivipi? Hii taarifa nimeipata kwa vyombo vya habari vya magharibi kwamba wa China rasmi wameitangazia dunia wanataka kuifanya sarafu yao kuwa sarafu kuu ya kibiashara na sarafu the world reserve currency, sarafu ya benki nyingine duniani zihifadhi kama zinavyohifadhi dola. Kumbuka kwa sasa sarafu ya China iko chini sana, iko 2%, iko chini kabisa, wala haina nguvu, haina nguvu hata kama paundi ya Uingereza. Lakini sasa rasmi wa China wametangaza vita. Ni kitu gani kinawapa wa China ujasiri wa kutangaza hii vita? Kwanza ni hali ya uchumi wa dunia. Marekani ameshapoteza uaminifu, hakuna mtu asiyejua. Ulaya haina dira. Yaani dunia ni kama gari lililokosa breki, sijui gari linalotembea usiku halina taa. Yaani dunia kwa sasa China ameshaiona. Yaani hapa hapa ndipo yeye kubutua na kushinda. Mtu atajiuliza, yuani kama reserve currency ina 2% tu, wakati dola ina 58%. Huyu Mchina anakuwaje na ujasiri? Ujasiri wa China ni kwamba watu wanavyoikimbia dola hawaendi kwenye sarafu nyingine, wananunua dhahabu. Tuelewane hapo. Kadri dola inavyopoteza thamani yake kibiashara duniani. Unajua nikitaja kwamba dola imepoteza thamani, Mswahili anakuambia mbona leo nimeenda Bureau Change nikakuta dola moja ya 2500, sijui 2600. Hatuzungumzii hicho dola against shilingi, dola against sijui rupi. Thamani ya dola kibiashara duniani inashuka kila siku. Elewa hiyo. Sio unaenda kwenye Bureau Change unakuta leo sijui dola moja 2600, sijui 2550. Katika level ya dunia thamani ya dola inashuka inapanda. Watu wanaikimbia dola, wanahifadhi dhahabu hivyo. Kwa hiyo dunia ni kama vile inataka kurudi kwenye uhalisia wake.
Kwa sababu dunia ilikuwa haiendeshwi kiuhalisia. Kama mwenzako ana print, yani anaamka tu anawaza kuprint dola aende nazo Tanzania, ana print dola aende nazo Zimbabwe, sijui a print dola. Yani Wamarekani walikuwa wanaamua tu wana print dola wanavyotaka. Wakati zamani masharti ya kuprint dola yalikuwa ni kulingana na kiasi cha dhahabu unachokuwa nacho. Tuelewane kwanza Watanzania muelewe. Kabla ya Marekani kuamua kuprint madola, zamani alikuwa ana printije? Inabidi umpelekee dhahabu ndio aprint dola. Lakini kwa sasa tunavyoongea, anaweza akala shisha zake akaamka asubuhi akaprinti noti anavyojua yeye. Sasa kadri dunia inavyokwenda, mnajua kabisa dunia inajiswitch kwenye uhalisia. Na wakati dunia inarudi kwenye uhalisia pasipokuwa na rafu, yani hii dunia tukiondoa hizi rafu za Marekani, ubabe wake, tukacheza fair play, Marekani anatolewa knockout quick fast, faster kabisa. Hana nguvu ya aina yoyote. Na kazi ya China na Urusi, niseme wazi, ni kuiforce Marekani iishi kwenye uhalisia wake. Ndicho wanachokitaka China na kwamba bana, tumia ulichonacho tupambane duniani. Sasa Marekani atatumia nini? Military capability. Labda atakuja kuwasumbua kina Uganda na Tanzania huko. Lakini kama ni military capability hawezi kwenda kwa Urusi wala kwa China. Kwa sababu hiyo ni vita ya kuharibu hata na wewe ulichonacho. Kumbuka Marekani anapenda kumpiga asiyekuwa na uwezo wa kumpiga. Kwa hiyo habari kubwa kwa wanauchumi wa Magharibi ni kwamba Xi Jinping ametangaza wazi kabisa lengo lake ni kuifanya yuan kuwa sarafu ya dunia. China kuwa kitovu cha uzalishaji wa bidhaa, hiyo tayari. Kumbuka China kuwa kitovu kikuu cha uzalishaji wa bidhaa duniani, lengo aliliweka 2015. Hawa watu wanakwenda kwa malengo. 2015 lengo lao lilikuwa ni kuzalisha kila kitu kinachozalishwa sehemu yoyote duniani. Ndio lengo la Wachina. Kwanza wana mtaji wa watu, hao watu wanatakiwa wapewe tu teknolojia quick fast. Ndio maana nawaambia Watanzania, pambaneni kutafuta teknolojia. Kiingereza waacheni wa Kenya. Tunabidi tujiorganize, watu wapelekwe sehemu mbalimbali, warudi warudishe ujuzi kwa watu. Ujuzi na lugha ni vitu viwili tofauti kabisa. Wairani wale pale kwa kutumia teknolojia wamemwambia Marekani back off, rudi nyuma, tutakutia hasara ambayo vizazi na vizazi wataihangaikia. Ukiwa na teknolojia anakusumbua nani ndugu yangu? Tuache kuhubiriana masuala ya lugha, tuhubiriane masuala ya teknolojia, tuimiliki ardhi yetu kwa faida yetu. Xi Jinping amelaunch vita mpya. Anataka kuifanya yuan sarafu kuu ya dunia. Kwa maneno mengine, Xi Jinping amemwambia Marekani, hiyo silaha uliyobaki nayo nataka niizime, niimalizie mbali, uwe wa kawaida kabisa. Niwakumbushe wa Tanzania, hakuna walichokilenga wa China au walichokinuia wa China wakakishindwa. Kwa nini? Kwa sababu utendaji wao kazi ni wa kijumuiya, ndio maana huwa hawafeli. Na mimi huwa napenda msemo wa Magharibi, kama hatuwezi kuishi kama wa China, tukasaidiana kama wa China, basi tuwaachie wa China. Yani, let China be winner if we don't wanna adapt Chinese culture. Yani wa China wameshashinda kama tutaki kuishi kama kwamba in order for us America to win against China, we must switch our lifestyle, our culture to Chinese culture. Nobody wants, no, there is no capitalist in America want to adopt Chinese culture, to be under central government, to be controlled by central government. No. Kila mtu anataka awanyonye wanyonge tu. Tengeneza picha ya Amerika. Eti Wamarekani sijui 10, sijui 15 wanamiliki utajiri ambao ni sawasawa na Wamarekani milioni 200 na hao Marekani 15 wana akili kuliko Wamarekani 200 na, au sio sera mbovu ya unyonyaji? Alafu niambie kuna siku uhalifu utaisha Marekani. Uhalifu ndio utamaduni wa Marekani, aka American Gun Culture. Ndivyo wanavyosemaga. Tusubirie. Xi Jinping ameshawatangazia Wamarekani kwamba anataka kuifanya sarafu yake kuwa sarafu ya dunia. Kwa mara ya kwanza taifa nililolisikia likibadilisha baadhi ya akiba yake kuwa sarafu ya China walikuwa ni wa Nigeria. Hakuna watu wanaofanya biashara kubwa Afrika na China kama wa Nigeria. Kumbuka wa Nigeria Ndio taifa namba moja lenye watu wengi Afrika. Ndio maana China akalibaka mapema na kuliambia alipunguze kiasi cha akiba yake na kufanya sarafu ya Wachina. Kwa hiyo China slow but sure, huku Amerika amepagawa, hana break ya downfall. America's got no break of their downfall. They're acting like crazy. They are fighting everybody, fighting Canada, fighting Mexico, fighting Venezuela, Cuba. They are fighting with everybody in their hemisphere. So kwa sababu hakuwekeza kwenye manufacturing power, hakuwekeza kwenye chochote. So Wachina wameshaona madhaifu ya Marekani, kwa hiyo wanapiga pale pale kwenye mshono kuhakikisha wanakuwa kama center ya kila kitu, kuanzia manufacturing power mpaka world reserve currency. Somo kwetu wa Tanzania, teknolojia ndio silaha, lugha waachie wa Kenya na wazungu. Tuelimike, tusiwe wasomi.